Tarehe 13 ya mwezi wa sita ni siku ya maadhimisho ya kujenga uelewa kuhusu ualbino katika jamii. Maadhimisho haya huwa yafanyika kidunia, na safari hii ilitakiwa yafanyike kwa nchi ya Tanzania, yafanyike mkoa wa Pwani, lakini kutokana na janga hili la corona linaendelea kusumbua dunia, mikusanyiko imezuiliwa. Hivyo tukaonelea tuadhimishe maadhimisho haya kupitia vyombo vya habari na kuitangaza kauli mbiu ya kwetu. Inasema, haki sawa kwa wote, boresha afya, elimu na ajira kwa watu wenye ualbino. Kauli mbiu hii ni nzuri, itafungua sasa kwa milango au itahamasisha jamii na mashirika pamoja na serikali kuboresha mazingira kwa watu wenye ualbino katika maeneo ya kazi.
Tunashirikiana na wadau mbalimbali katika suala zima la kuboresha afya za watu wenye ualbino, ambapo kuna mashirika mbalimbali tunayosaidiana nao kama serikali. Mmoja wa haya mashirika ikiwa moja kwa moja ni shirika la XDRP, lakini kuna shirika na The Same Sun, kuna Standing Voice, kuna Living Water. Wote hao wanakuwa wanatusaidia katika shughuli mbalimbali, hususan shughuli za kuboresha huduma ya afya, elimu pia na ajira. Tunaamini kwamba mashirika yanapokuwepo mara nyingi yanatoa chachu kwa serikali au yanakuwa yanasaidia kupiga kelele au kuangalia pale ambapo serikali tunakuwa labda hatuendi vizuri au pale ambapo tumekwama, wanakuwa wanatusaidia kuboresha. Mfano kwenye swala la afya, mashirika yanakuwa yanatusaidia sana kutoa kliniki ya ngozi kwa watu wenye ualbino, ambapo kuna waganga maspecialist au wataalamu kabisa wa ngozi wanaokuwa wanakuja kuwapima watu wetu. Hasa wilaya yetu ya Kahama kunakuwa na siku maalum. Mwanzoni ilikuwa ni kila baada ya miezi 6, baadaye imekuja kila baada ya miezi 2, ambapo wanakuja wanapima ngozi zao na kutoa elimu mbalimbali. Pale wanapoona kwamba ngozi kuna dalili ya awali ya saratani, basi hatua za haraka za matibabu zinafanyika. Katika elimu inayotolewa inatolewa jinsi ya wao kujikinga na ngozi na kutambua zile dalili za awali za hatari kwenye ngozi zao.
Mwanzoni kulikuwa na shida kubwa sana, kiasi kwamba mtu alikuwa anamwogopa hata kumshika mkono tu mtu mwenye ualbino. Lakini jambo la kushukuru ni kwamba baada ya kutoa elimu katika kata takriban zote za halmashauri ya Msalala, watu wengi wameelimika kiasi kwamba wanachangamana pamoja. Kitu ambacho labda nitoe rai yangu hasa ni kwa wanahabari. Wanahabari, nafikiri ombi langu kubwa ni kwamba tunatakiwa kushirikiana kwa ukaribu zaidi, na nyinyi kama jicho la taifa mnatakiwa mtoe elimu zaidi kwa jamii ya Watanzania wote kuhusu watu wenye ualbino. Watu wengi walikuwa na dhana potofu wakidhani labda ualbino ni ugonjwa au ni watu wanaotokea tu sijui labda kama mkosi fulani hivi. Wanashindwa kuelewa kwamba albino, watu wenye ualbino ni watu kama sisi tulivyo. Tofauti yao ni ngozi tu ya asili, lakini mambo mengine yote ni kama sisi tulivyo. Kwa hiyo nilikuwa nasihi wanahabari wajaribu kuelimisha jamii kwamba mtu mwenye albino sio mkosi, na kwamba labda kwamba nakuta mtu, kwa mfano mimi nina rangi nyeusi, mke wangu ana rangi nyeusi, lakini tunazaa mtoto mwenye albino. Matokeo yake akizaliwa yule mtoto, mimi ninakimbia ule mji kwa kusingizia kwamba mama yule amechepuka. Kumbe kwa hali halisi ni kwamba mimi kiasili pia nimerithi ile albinism kwa labda babu zetu kule, lakini kwa sababu ya kutotambua Unasingizia kwamba mama wa watu kaenda akachepuka, matokeo yake wanakimbia, wanaacha miji yao. Kwa hiyo nawasihi sana jamii ya Kitanzania wawaheshimu na kuwachukulia watu wenye ualbino kwamba ni binadamu kama binadamu wengine, tofauti ni ile rangi tu.
Kama jamii inatuchukulia vizuri, inatuelewa, na sisi inatakiwa tubadilike sasa kutoka kwenye kufikiria kwamba labda kama zamani tulivyokuwa tunatengwa na nini na nini. Sasa ningependa nyinyi kama waandishi wa habari mpaze sauti kupitia vyombo vyenu vya habari kwamba jamii inatakiwa ituchukulie vizuri, ituthamini, itupende. Kama kuna mtoto mwenye ualbino kwenye familia fulani, kama labda huyo mzazi anapenda kwamba anamchukulia kama vile mtoto huyo kwamba huyu ni laana, basi mimi niombe kwamba hiyo familia, hao wazazi inatakiwa wabadilike kutoka kwenye kufikiria kwamba huyu mtoto ni laana, moja kwa moja kama anastahili kwenda shule aende asome. Mwisho wa siku familia ile inaweza ikapata manufaa kupitia kwake. Tunaona mfano mzuri, kuna balozi anaitwa Abdalla Possi. Kama jamii yao, ile familia aliyotoka, endapo kama wazazi wangemchukulia kama vile laana, sidhani kama angefika hapo alipo.